Mimi naitwa Halima Abubakari Mngodo. Abubakari Mngodo ni mtoto wangu wa kwanza ambaye ni kijana wangu, alipata mtihani wa kukamatwa, lakini nashukuru Mungu ametoka salama, ingawa iliniwia vigumu kwa siku za mwanzo, ile iniweka katika wakati mgumu. Unajua mtoto kuwa mbali na wazazi, kuwa mbali na watoto wake na familia yake, alafu alipelekwa katika sehemu ambayo yuko katika mazingira magumu, lakini tuliendelea kumwomba Mungu kwa muda mrefu na tukajua iko siku yoyote Mwenyezi Mungu atafanya wepesi wake, hichi kitu kitaisha, kitakuja kutoka tu. Kwa kweli namshukuru Allah Subhanahu wa Ta'ala, ni Mwenyezi Mungu ni mwema. Majuzi tu nikaona kwenye vyombo vya habari kwamba mtoto wangu ametoka, na mke wake akanipigia simu kwamba mama, mimi nilikuwa kwenye biashara zangu, nikaona mke wake ananipigia simu akaniambia, mama, mwanao ametoka, na akampa simu kijana wangu, nikaongea naye kwenye simu. Kweli akaniambia mama, nimetoka. Kweli nimefurahi, nimeshukuru Mwenyezi Mungu, nikajua kilio changu kwa muda mrefu Mwenyezi Mungu amekisikia na amenipokea, na nilikuwa namuomba Mungu tangu mwanzo mpaka mwisho kwamba iko siku atanitolea mtoto wangu, na kweli Mwenyezi Mungu amefanya wepesi, amenitolea kijana wangu na sasa hivi niko naye. Nashukuru Mungu kwa hilo, na nitaendelea kumwomba Mwenyezi Mungu milele na milele. Najua kwamba Mungu anaweza. Mimi kwa kweli mke wake alivyonipigia simu Abubakari amekamatwa, baadaye nilisafiri nikaenda nyumbani Tanga. Mimi nilichukulia kwamba ni kitu cha kawaida tu kwamba anaweza mke wake akafuatilia na akamtoa. Nilipata msiba nyumbani Tanga, nikaenda msibani. Kwa hiyo nikiwa msibani tukaendelea kuwa tunawasiliana na mke wake, akaanza kuniambia mama, mume wangu tangu amekamatwa naendelea kufuatilia kwenye hospitali, nafuatilia kwenye vyombo vya usalama, lakini sijamuona. Basi na mimi kwa vile nilikuwa msibani na mimi nilikuwa kwenye tatizo zito, nikawa nazidi kuvumilia tu. Lakini tulivyozika kule, bahati nzuri na mimi nikaja huku Dar, tukajumuika na mkwe wangu ambaye ni mke wa Abubakari kuanza kumtafuta. Bahati nzuri nikaja nikaangalia kwenye vyombo vya habari nikaona yuko Segerea. Kwa hiyo ndio tulivyoanza safari yetu ya kuanza kumhudumia akiwa Segerea, kumpelekea mahitaji muhimu mpaka hivi alivyokuja kutoka.
Ni changamoto gani mmezipata wakati amekamatwa?
Changamoto ni nyingi sana babangu. Changamoto ni nyingi, siwezi kuzizungumzia zote.
Mathalan kwa ufupi, ni yepi ambayo mliumba vipi kwa kutokewa?
Kweli tumeyumba. Ukikaa mbali na mtoto wako, ukikaa naye mbali, kwanza pia ni mtihani tosha.
Abubakar aliacha wakati anaondoka amekamatwa, alikuwa na watoto wangapi?
Mtoto mmoja,
Ana umri gani wakati ameondoka?
miaka 3, miaka 11,
Sasa hivi ana umri gani? Yeye alikuwa anamkumbuka baba yake au kuuliza baba yuko wapi?
alikuwa anakumbuka sana.
Aliwahi kupata kwenda kumuona, kumsalimia gerezani?
Tulishai kumpeleka. Bahati nzuri mkuu wa gereza alituruhusu, akaenda akamwona baba yake.
Baada katika maisha ya kawaida mwanae alikuwa anapata huzuni kiasi gani, alikuwa anazungumzia jambo hili ambalo limemtokea babake?
Kusema kweli yeye kwa sababu bado ni mtoto, akili zake alikuwa anaulizia tu kwamba mama, babangu mliko nipeleka kule naona kama ni gerezani, atatoka lini? Sisi tukawa tunaambia tu na mama yake atatoka, atatoka, atatoka hivi. Alikuwa anaulizia kwa kweli. Na ilikuwa kipindi labda kama kipindi, unajua watoto kuna kipindi cha kupenda kujumuika na wazazi wote wawili. Kwa mfano kama sikukuu, anauliza sasa mimi sikukuu nakula mimi na mama na bibi, baba atatoka? Tunaambia atatoka. Mbona hawamtoi tu hii sikukuu? Tunaambia atatolewa. Kwa hiyo alikuwa anaulizia.
Ameendelea na masomo vizuri kwa muda wote?
Yeye ameendelea na masomo vizuri.
Na baada ya kutoka hali ilikuwaje? Taarifa ulizipatia wapi wakati?
Mimi taarifa mimi nilizipatia nikiwa kwenye biashara zangu. Niliona kwenye mtandao.
Ulipigiwa simu
Nilipigiwa simu na mke wake.
na nani? Kwa hiyo ikabidi urudi nyumbani.
Ikabidi nirudi nyumbani.
Ndio.
Safari sasa kuja kumuona kijana wangu siku ile ile ambayo ametoka.
Hisia zilikuwaje baada ya kuonana naye kwa mara nyingine tena?
Nilifurahi kwa kweli, niliona Mungu amenitendea. Kwa sababu binadamu si ni wenye kusubiri. Nilifanya subira na nilijua siku moja Mwenyezi Mungu subira yangu ataipokea. Nilifurahi kwa kweli.